Wafanyikazi zaidi ya 700 walisimamishwa kazi. Hii bill sasa imepita, inaanza mwezi inaokuja sasa. Hii bill inaenda kuaffect yule mwenye anafurahia hapa, na nimesema hapa, na hiyo siku moja naomba tafadhali tukumbushane, itauma yule mwenye anafurahia, wewe wa kwanza ndio itakuuma. Maana watu wenye wanaenda kupoteza kazi ni wengi, watarudishwa kwa mitaa hapa. Investors, hawa watu wa ma-industries wametoka nje, wamekuja wako na ma-industries hapa ndani, na kuambia wataanza kuhama pole pole, watafunga laptop zao na waende. Sababu gani? Tukiangalia hii housing levy ya 1.5 umewekewa na wao pia wamewekewa, wanaenda kukatwa. We ukatwe, wao wakatwe. Maana kwa ule mshahara wako ile ya 1.5 ya employer hautaenda kuhesabiwa, hautaenda kuhesabiwa kwako, utahesabiwa wewe mwenyewe kando, na yeye atahesabiwa pale. Mimi kwa mfano nimetoka huko nimekuja hapa kutafuta pesa hapa Nairobi, halafu nipate Nairobi hainisaidii, nitafanya nini? Nitarudi huko kwetu Kisii, nienda kulima iko mandizi huko, nienda kulima nifanye kazi nyingine. So ni kumaanisha ya kwamba ndio maana nilisikia niliangalia ilikuwa last week, Watanzania wameanza kufurahia, watu wa Uganda wameanza kufurahia, Rwanda wameanza kufurahia. Kwa sababu gani? Watu hawa wote wataanza one on one Tanzania, Uganda. Na kuambia na tusemezane ukweli, maisha Kenya saa hii sasa imeanza, itaendelea kupanda na kupanda na kupanda. Mambo na kusema mambo ya unga, unga saa hii, unga kwa saa hii vile tunaongea, kwa sababu huu ni msimu wa mavuno, unga at least itapungua kama shilingi 10 hivi ama shilingi 20. Baada ya hapo tukifika Januari ndio tutalia sawa sawa. Na ile kitu ambayo naomba tuweze kuelewana kwa hii serikali. Ushuru imeongezwa, ile subsidy ya school fees haipo, HELB hakuna, NHIF saa hii iko shida, NSSF sijui kama wazee wakifika ile miaka yao kama watakuja kupata pesa. Kozi nisikia juzi kuna mjadala mwingine hapo, kuna kitu imepita hapo, lakini na tukifika hapo ni kuna kaukora hapo, tutaambiana ukweli hapo. Lakini wacha niwaambie nikimalizia sasa, maisha Kenya itaendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Nikimalizia, tukiangalia kwa hii serikali, tukienda kwa maofisi, wazee ndio wako kazi. Vijana wamefanya nini? Wako wanasurura hapa. Jana niliona katika kaunti ya Nairobi walikuwa wanatafuta watu wa kufagia fagia, watu 3,000 kule City Stadium. Kulicha sana, watu wamesoma makaratasi, hata ukiangalia tu hivi mpaka unashtuka. Kuna mmoja alinionyesha siku moja bana, mpaka nikasema hata yangu kumbe ni useless. Mazee amesoma, anazunguka, anang'ang'ana kupata kazi na hapati kazi. Mabachelors ndio walienda kutafuta kazi huko ili waende kufanya nini? Kufagia. Lakini wazee wako kwa maofisi. Huyu anatoka hapa anaenda hapa. Sasa nirudi hoja ya mwisho nikienda sasa. Hii bill wakati ilifika kotini, mimi kwangu maoni yangu